Lenku, our County Commissioner ndugu James Tari, our County Senator Mheshimiwa Kanar Seki, Mheshimiwa Ngogoyo, MP Kajiado North, waheshimiwa MCS ambao wako pamoja nasi, viongozi wote kwa nyadhifa zao, mabibi na mabwana, na wasalimu nyote kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe. Kwa ndugu na dada Waislamu, kwenu wasalamu alaikum. Haya, madaraka hoi, vijana hoi, kina mama hoi. Your Excellency, yangu yatakuwa machache na ningependa kuwashukuru watu wa Kajiado North kwa kujitokeza kwa wingi kuja kupokea kaunti nzima kwa maadhimisho haya. Tunawapongeza, tunawashukuru kwa upendo wao wenu na kwa sababu ya kusimama na kazi ya kaunti yenu. La pili niseme maadhimisho haya ni muhimu katika kalenda ya nchi yetu. Ni maadhimisho ambayo inatukumbusha mahali tumetoka kama nchi. Kuna wakati tulikuwa kwenye mikono ya mabeberu, tulikuwa tunalazimishwa kazi, tulikuwa tumekosa uhuru wetu, hatuwezi kusema vile tunavyotaka, haki zetu nyingi tulinyimwa na wazazi wetu waanzilishi wa nchi hii wakasema lazima mambo yabadilike, lazima tupiganie uhuru wetu na watoto wetu. Wakapigana na mbeberu na wakaweza kuokoa nchi yetu kwa minyororo ya watesi. Tungependa kuwashukuru wazazi wetu, lakini pia tunapokumbuka inatukumbusha kwamba vizazi ambavyo vinaishi katika nchi yetu ya Kenya wako na nafasi ya kuboresha maisha ya vizazi vijavyo. Kuna mengi ambayo tunastahili kupigana nayo, tuhakikishe kwamba nchi yetu imesonga mbele. Tunapokumbuka maneno ya mzee wetu Jomo Kenyatta alipotu chukua uongozi wa nchi hii, alikumbusha Wanakenya maadui matatu ambao tunastahili kupigana nao kila siku. Adui wa kwanza ni adui wa magonjwa ambaye yanaua watu wetu kila siku, na mpaka leo tunapambana na adui huyo katika kuhakikisha kwamba tumejenga mahospitali, mazahanati, tumehakikisha kwamba kaunti yetu imepata wafanyikazi katika idara ya afya, katika kuelimisha vijana wetu waweze kututibu. Mpaka leo bado tuko katika king'ang'anyiro, tunapigana na huyo adui. Adui wa pili ni ukosefu wa elimu, na hadi wa leo tunapambana kuhakikisha kwamba tumewatoa watu wetu katika hali ya kutokuwa na masomo, na ndiyo maana katika nguzo kuu ya Mheshimiwa Gavana, elimu imejitokeza pakubwa, tuhakikishe kwamba tumeinua hali ya elimu katika watoto wetu. Na Your Excellency, kaunti hii itakukumbuka kuanzisha scholarship ambaye inasaidia watoto mayatima, watoto ambao wametoka familia maskini, na leo hii wamepata imani, wamepata matumaini ya kesho bora. Tungependa kukushukuru. Adui wa mwisho ni adui wa uchochole, umaskini ambao umekithiri katika nchi yetu.
Ndio tunapoimarisha afya, tunapoimarisha elimu, kwa pakubwa sana tutaweza kuondoa adui wa umaskini. Wacha madaraka haya yatukumbushe kwamba kila mmoja wetu ako na nafasi ya kujitoa, kupiga hatua kwa sababu ya vizazi vijavyo. Niwashukuru viongozi waliochaguliwa, kwa sababu kama kuna kaunti ambayo iko na amani na haswa ya kufanya maendeleo ni kaunti ya Kajiado. Ndiyo tulichaguliwa kwa mirengo tofauti, tulichaguliwa kwa chama tofauti, tunaamini kwa njia ya kidini tofauti, lakini tumeamua kushikana ili kufanya kazi kuimarisha maisha ya watu. Mheshimiwa Ngogoyo na Honorable MCAs ambao wameamua na hata seneta wetu kufanya kazi na gavana wetu ambaye ni rais wa kaunti hii, ni jambo tunawapigia upato na tunawashukuru, na Mungu awabariki kwa sababu mmeamua kwamba kazi ifanywe ili maisha ya watu wetu isonge mbele. Niwapongeze wote ambao wanajitoa kwa njia moja au nyingine to make your contributions to better this country and indeed our county. May God really bless you. Tunawatambua sana. Singependa kuongea zaidi, japo natazama tazama nione kama maneno ambayo tulikuwa tunasubiri iko sawa, na sitazidi hapo. Hivyo basi, ya siasa hatutazungumza leo. Ni siku hii ambayo tunaiheshimu. Sisi ni wazalendo wa nchi yetu, hatungependa kusema mengi, lakini siku za siasa itafika, tutapiga hiyo ngoma pia na tutaicheza hiyo ngoma. Vijana ama namna gani? Vijana mko sawa?